Swala langu ni zito sana. Swala langu mimi binafsi siwezi kulimudu. Nilikuwa naomba unisaidie. Nilikuwa nahitaji msaada wako wewe.
Nzengo yenyewe tulikaa tukakubaliana, mtu asiyefika msibani hatumpokei.
Nakuomba mwenyekiti ushawishi Nzengo iweze kusimama na mimi.
Nimesema sina msaada kwako. Juzi tu hapa jirani yako amefiwa hapa mtoto, ukutokea. Kwanza ndo unabeba begi unaondoka kwenda kazini. Leo unaomba msaada mimi. Nikusaidie nini?
Mwenyekiti, unajua ni hali tu ya ubizi wa kazi na kupitiwa kama kijana.
Kupitiwa nini? Mbona kwenye matatizo umepata matatizo hujapitiwa? Pitiwa na matatizo ulipopata.
Lakini mwenyekiti, mbali na cheo ulicho nacho, wewe ni kijana kama sisi. Tunaomba utusaidie, uweze kumsiri kijana mwenzetu.
Yaani hapo ukizungumza kwenye swala, sijui unanielewa? Kwenye swala la vijana. Sipendi kabisa kuniambia swala la vijana. Tena vijana nyinyi ndio mnatakiwa muwe mstari wa mbele. Nyinyi ndio mnakuwa nyuma kujiandikisha kwenye nzengo.
Nilikuwa naomba unisaidie. Unajua tuliwazungumza ofisini yalikuwa ni ya kiofisi, lakini tumekufuata mpaka nyumbani kwako ili tuweze kuongea kiujamaa na kiundugu zaidi.
Kwanza ushukuru Mungu amekufa kwa ajali. Ila angekufia ndani, mimi wa kwanza, mimi mwenyewe ndo ningekuwa wa kwanza kukufunga na ungekukuta nimesha kufunga. Maana unaleta masiala, huwezi kukaa na mtoto wa mtu wazazi wake hawana taarifa. We ni nani? Unaishi na roho yake wewe ndio umeshikilia roho yake. We ni Mungu. Kwanza msinichanganye akili. Sijui unanielewa? Msinichanganye akili. Ondokeni hapa. Ondokeni, sihitaji mazungumzo na nyinyi. Hapa sio ofisini. Msiniletee mambo ya kijinga kwangu. Hapo ondokeni, ondokeni, sitaki kuwaona.
Da, kiukweli rafiki yangu inafikia hatua mpaka mwenyewe nachoka yani. Nakata tamaa. Kila tunapoenda tunakosa msaada rafiki yangu, tunafanyaje sasa?
Yaani kiukweli mimi mwenyewe nashindwa nini cha kufanya ni kwa sababu yani nakosa hata nianzie wapi. Nadhani kama unavyofahamu, baada ya kupata ajali walichukua na simu yake. Kwa hiyo yani sijui nianzie wapi, sijui nimtafute nani. Na mimi nilikuwa ninaishi tu na happy yani.
Serious kabisa, ni mtu anakosa ndugu hata rafiki. Kweli?
Alikuwa na rafiki yake, kuna kipindi rafiki yake alikuja tukakaa kama siku mbili hapa nyumbani. Na huyo rafiki yake alidai anaishi mtaa wa Mandela.
Mandela?
Ndio.
Hapana. Hapana. Mandela kule Uswahilini sana bro. Yaani kule mimi hapana, mimi siwezi kwa hilo. Siwezi kwenda kule yani. Mandela kule mtaa wa Kiswahili, Uswahilini kule rafiki yangu.
Vani, hatuna msaada wowote ule. Umeona? Kumbuka yani huyo rafiki yake sijui ndo wametoka kijiji kimoja. Kwa hiyo yani hatuna mtu yoyote ambaye tunaweza tukamfesi akatusaidia akatuongoza tukafika mpaka kwao happy.
Da. Tunaenda lakini mimi moyo wangu haujipi kabisa yani.
Maumivu, maumivu yamenifunza, nimekosa jibu, moyo naumia. Uvumilivu, uvumilivu umenisha mimi, na napaswa kumaliza, na sio kwamba nilikuwa kiziwi nisisikie, nilichoelezwa nipuuzie, na wao wakangoja siku yanitoke, na sio kwamba nilikuwa kipofu nisiyaone, heri kwangu shari kwa wengine, na wao wakangoja siku nijione. Oh, kesho, kesho niliishi bila kujali hatima ya kesho, kesho sikujua nitaumizwa.
Inakuwaje?
Oh, shokari.
Niaje?
Ni full man. Kitu sana mani ni aje?
Njoo rasta. Maelekezo.
Level.
Zamani nilikuwa naomba kuulizia,
Kazi vipi? Mbona tuendelee?
kuna manzi mmoja anaitwa Angel, sijui mnamfahamu.
Manzi. Huku kuna maenjo wengi.
Manzi. Afu mbona unazing?
Unamuulizia enjo gani?
Afu mbona huyu jamaa anazingua manzi? Sema msista, mdada, manzi ndio yupi?
Unajikuta sana kama matawi vipi? Mbona mapicha picha? Wewe sema funguka, tuelekezane watu tunawahi time zetu, si unajua? Mbona unakuwa mshamba vipi?
Unatuchelewesha.
Ingiza kadi nyingi, story nyingi, fanyeni kitu kimoja. Nyinyi mna shilingi ngapi hapo sisi tuwaelekeze nyinyi?
Sasa shilingi ngapi hapo inahusiana vipi rafiki yangu?
Sararua. Sasa inahusiana vipi wakati sisi tunawaelekeza? Kwa tunaelekeza bure au?
Teni inahusika. Maana sisi tuna
Fanya teni sisi tu.
Yaani 10,000 kwa kazi gani rafiki yangu?
michezesha.
Yaani sisi tumeshinda kila mtena hatuja hata 100.
Acha
Tunazurura jua kali.
Kwamba mbona wewe unawakia kwenye gia babu?
ufala, acha ufala. Ungetaka itikadi hizo sawa, ungetaka itikadi hizo ungepita hata kwa balozi, kwa mwenyekiti nini, akakuelekeza ukatembea.
Bana kama mwezi kutuelekeza nyie piteni hivi. Endeni na mambo yenu.
Acha ufala. Kwa hiyo tusimamisha kutujaribu.
Wewe kama unataka nije labda kwa mfano.
Acha chukuliaje?
Hapo wewe mbio sana.
Wewe unasemaje labda?
Wewe unasemaje labda?
Ah bana msinipeleke pita hivi.
Wewe unasemaje?
Vani, tulia, tulia. Vani. Oa Vani. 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 Oa Vani. Oa Vani.
Dokta, kama kweli mgonjwa wangu hali yake iko vizuri, basi naomba unipatie japo dakika 2 tu niweze kumtizama dokta.
Mbona unaonekana kama vile hauamini hali ya mgonjwa ilivyo?
Dokta, si umeniambia mgonjwa yuko sawa, naomba nimuone. Rafiki yangu, naomba unisamehe sana, naomba unisamehe kwa sababu mimi ndio sababu ya mpaka sasa hivi wewe upo kitandani. Laiti kama usingenisindikiza kwenda kumtafuta rafiki yake Happy, sidhani kama ajali hii matatizo yangu kukuta, na sidhani kama leo hii ungekuwa upo kitandani. Rafiki yangu, naomba unisamehe.
Timu, usiseme hivyo. Wewe ni rafiki yangu, shida yangu shida yako, na wewe wala ukupanga mimi nikute haya. Hii ni kama ajali tu. Mimi nikuombe kitu kimoja bro, pambana kadri ya uwezo wako, umfikishe shemeji yangu sehemu husika. Hakikisha umepata rafiki yake. Natamani nikusaidie, lakini naumia, naumizwa na vingi, siwezi.
Na kwa hili rafiki yangu, nitapambana nihakikishe mpaka Happy namfikisha kwao, mpaka Happy nahakikisha nazikwa na ndugu zake. Na kuahidi katika hilo rafiki yangu, sitokuangusha katika hilo. Lakini yote kwa yote, asante, asante. Umekuwa nyuma ya mimi, umenipambania mpaka umepata matatizo. Nashukuru, nashukuru sana rafiki yangu, nashukuru.
Nimefurahi kusikia hivyo Timu. Nami nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwa hili, ufike salama.
Kesho, kesho niliishi bila kujali hatima ya kesho, kesho sikujua nitaumizwa na kesho, kesho na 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 yeah, yeah. Kesho, kesho kumbe inakuja na mambo yake.
Shem, kwani shida nini?
Hapana shemu, jamaa na mambo ya ajabu sana, safari nzima ananishikashika tu.
Natamani kesho ningeijua, nikarekebisha mabaya yasinitoke, ila kesho ni fumbo tata, hakuna wa kuweza tatua. Yeah. Na sio kwamba nilikuwa kiziwi nisisikie, nilichoelezwa nipuuzie, na wao wakangoja siku yanitoke. Na sio kwamba nilikuwa kipofu nisiyaone, heri kwangu shari kwa wengine, na Wao wakangoja siku nijione. Oh, kesho, kesho niliishi bila kujali hatima ya kesho, kesho sikujua nitaumizwa na kesho, kesho na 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 yeah, yeah. Kesho, kesho kumbe inakuja na mambo yake.
Jamani, tunafanyaje? Huyu tayari ameshang'atwa nyoka. Sisi tuko watu watatu na huyu mwenyewe ni mzito. Oya, tunafanyaje jamani?
Shem. Shem. Shem.
Sasa kama amezimia tunafanyaje? Na huyu ndio mwenyeji wetu, anajua njia.
Shem.
Inapoonekana hatuko mbali na makazi ya watu hapa. Inabidi tutafute makazi ya watu kwa ajili ya kupata msaada.
Tim, hebu tusubiri. Ngoja mimi na wewe tuende tukatafute msaada.
Huku mnapafahamu? Mtapata wapi msaada mnapafahamu huku?
Hebu twende.
Sasa mbona mnaniacha? Shem. Shem.
Natamani kesho ningeijua, nikarekebisha mabaya yasinitoke, ila kesho ni fumbo tata, hakuna wa kuweza tatua.
Simamini.
Yeah. Na sio kwamba nilikuwa kiziwi nisisikie, nilichoelezwa nipuuzie, na wao wakangoja siku yanitoke. Na sio kwamba nilikuwa kipofu nisiyaone, heri kwangu shari kwa wengine, na wao wakangoja siku nijione. Oh, kesho, kesho niliishi bila kujali hatima ya kesho, kesho sikujua nitaumizwa na kesho, kesho na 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 yeah, yeah. Kesho, kesho kumbe inakuja na mambo yake. Maumivu, maumivu Kosa jibu, moyo unaumia. Uvumilivu, uvumilivu umeniisha mimi, na napaswa kumaliza, na sio kwamba nilikuwa kiziwi nisisikie, nilichoelezwa nipuuzie, na wao wakangoja siku yanitoke, na sio kwamba nilikuwa kipofu nisiyaone, heri kwangu shari kwa wengine, na wao wakangoja siku nijione.